Ukiangalia timu yetu ya Yanga Princess karibia yote ni timu mpya, tumeisajili msimu huu, tunatengeneza timu, na ukiangalia mchezaji mmoja mmoja katika mechi ya jana, effort ambazo wamezionyesha wachezaji wetu, utagundua kwamba tuna timu bora zaidi. Ni wake up call kwetu, kwa sababu ndo tunaandaa timu, na nina uhakika kwa timu ambayo tunayo, kwa uwezo ambao wachezaji wetu jana wameonyesha, tunakwenda kufanya makubwa kwenye michezo ya ligi ya wanawake Tanzania.
Asante sana.
Asanteni sana. Wanarusha mawe. Wanatuvizia warushe mawe tu. Hawajai kutufunga tukiwa wazima.
Jana Simba Queens amewafunga goli 2-1 Yanga, goli 2-0 Yanga Princess.
Yaani hawa Simba ndio tufunge sisi. Mimi mjomba wangu bisa hivi hadi sasa siwezi kula. Nimefungwa. Alafu yule kwa sema AZIZ KI hajui ndo akafanya. Je, hajui ile faulu unasemaje? Ndugu yangu ile faulu unasemaje? Ile faulo bwana.
Pale kuna uchawi.
Zamani ile faulo kutoka pale kwenye faulo hadi kwenye goli ulikuwa unaenda kwa shilingi 3000. Sasa hivi mafuta yamepanda unaenda kwa 5000.
10,000 bwana.
5000, 5500. Yaani mjomba wangu ndio hivyo. Timu
Kipindi cha pili mlionekana na nafasi ya kuweza kupata goli la pili, lakini mmekosa magoli. Nini ambacho nadhani kimewaangusha leo?
ya tulikuwa na papala tu na mechi tulijua tunaishinda na nini. Wachezaji walikuwa na papala tu, lakini wachezaji wa Yanga ni wako vizuri. Simba wenyewe wanajipongeza. Kesho Simba wewe kuangalia kina Mkude watakuwa wanatoka wanachechemea, yani wamechoka. Yaani lazima wachoke, kina Shabalala wamechoka. Sikufichi Yanga timu kubwa.
Pia watakuwa na furaha.
Yaani sikufichi wamechoka, wamepambana.
Pia watakuwa na furaha.
Wewe mwenyewe Yanga hii unaionaje? Itafungwa na nani?
Wana enjoy, wanafurahi.
Mniambie mwandishi wa habari, itafungwa na nani?
Ongea ukweli tu.
Unakumbuka kuna muda nilikwambia kwamba Simba wanacheza na Mayele, sisi Yanga tunacheza na timu kama timu. Na nilikwambia nitakutafuta. Umeniamini blaza? Simba wanakuja kucheza mpira kwa kumkamia Mayele asifunge. Sisi ukimkaba Mayele anafunga AZIZ KI. Ukimkaba AZIZ KI anafunga Faisal. Sisi tuna kikosi, wao wanabwabwambwa, maneno mengi.
Wanabambamba mipango. Yaani namba 9 wa Simba nani?
Hawezi kuja uwanjani mpaka tangaziwe na kispika. Oyo oyo njoeni, ndio kaida yao Simba. Sisi tunacheza mpira unaonekana. Pitso Mosimane mwenyewe anakuambia anatamani kuja kuangalia Yanga akiwa anacheza. Kwa sababu yeye ni kocha mkubwa Afrika, anajua Yanga jinsi inavyocheza. Sisi tuna kikosi. Tunaenda kuweka rekodi sasa hivi. Arsenal tushampita blaza. Kwa timu ambazo bado mechi moja.
Bado mechi 7.
Bado mechi 7.
Tukipiga 7 tutakuwa na 50 duniani tutakuwa na hivi.
Hakuna timu ya kuifunga Yanga.
Arsenal wanafikiria namna ya kuja kuwaonga marefa huku Yanga ifungwe.
Ili wanani na Arsenal
Ndio wana mipango hiyo Arsenal.
Kwa karne hii Yanga ifungwi.
hivi ninavyokuambia Arsenal wanaomba mechi ya kirafiki na Yanga.
Yanga ifungwi karne hii. Hamna kumfunga Yanga hapa Tanzania.
Wanajiuliza hii Yanga ni dubwasha gani? Maki Yanga ni dubwasha. Yaani ni dude kubwa.
Yaani wanauliza dude gani Yanga?
Ipo.
Timu gani inafunga Yanga?
Yanga bei gani?
Simba hii itawafunga.
Simba
Simba hii. Simba hii.
kama Simba kashindwa kuifunga Yanga leo ambao hatukucheza mpira wetu tunaojua sisi.
Labda Simba Queen. Simba Queen inaweza kutufunga. Simba Queen inaweza kutufunga, sio Simba hii.
Maana sisi tuna ule mpira wetu.
Simba hii.
Leo tumewaachia mpira.
Hii waambie walete Simba Queen watufunga.
Simba Queen inaweza
Leo tumecheza mpira wetu wa taratibu.
Kufunga Yanga ni Simba Queen tena utamwachia kwa sababu waambie waje Simba Queen.
Hatukutaka kuonesha makali yetu. Sasa tunawaambia mechi ijayo hawatoki.
Paulo hayuko kwenye mchezo. Hayuko kwenye mchezo Paulo.
Leo tulikuwa tunaangalia Mgunda tumemkaribisha.